Twende. Yes, matokeo ya kidato cha sita mwaka 2022 yametoka huku kiwango cha ufaulu kikiwa kimepanda mpaka kufikia asilimia 99.87. Tukizungumzia ufaulu, kuna kufaulu lakini kuna kufaulu kwa kiwango kikubwa. Fadhili John ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wameperform kwa kiwango kikubwa kabisa akiwa amefaulu kwa kupata Division 1.3. Huyu ni mwanafunzi wa Mzumbe High School ambaye amepata Division 1 ya point 3. Fadhili, mambo vipi?
Safi sana sha.
Kwanza hongera sana kwa kuweza kufaulu kwa kiwango kikubwa sana.
Asante sana.
Pengine siri ya ushindi huu ni ipi?
Sio ushindi huu, labda naweza kasema cha kwanza ni kumtegemea Mungu. Yeah, spirit ya Mzumbe always ni kumtegemea Mungu. Huwa tuna culture kumwomba Mungu sana, na huwa tuna motto wa shule ambao unasema determination. Kwa pale ukisema Mzumbe determination unamaanisha kweli determination. Watu wako determined, watu wanapambana, watu wana fight. Kwa hiyo unaweza kusema labda siri ya ushindi huu, cha kwanza ni kumtegemea Mungu, na pili ni determination, driving force ya wewe ndani, unataka nini na unafanya nini ili kupata ile unachokitaka. Kwa hiyo ile self spirit, hard working ndio ilinifanya mimi nikafikia hapa nilipo leo.
Yes, mara nyingi mwalimu akiingia darasani anaweza kuwa anafundisha wanafunzi 50, lakini yule anayefaulu kwa wa kwanza ni juhudi zake zinazomfanya afaulu, kwa sababu wote wanafundishwa kwa wakati mmoja. Kilichokutenganisha wewe na wengine ambao hawajafaulu katika kiwango ambacho wewe umefaulu ni nini?
Actually naweza nikasema yeah, tunatofautiana. Cha kwanza naweza kusema tunatofautiana kwa brain capacity, unajua kuna factors nyingi, lakini pia factor ambayo it's very obvious ni kwamba mtu peke yake, mtu binafsi, si unajua au ukiwa binafsi kuna kitu unakihitaji na unajua kile kitu kinahitaji effort kiasi gani. Kwa like mimi nikajua nahitaji kitu hichi hapa. Kwa hiyo namshukuru Mungu niliweza kuweka effort ambazo ziko equivalent na kile nilichokipata. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu. Kwa hiyo labda naweza nikasema kwa hapo ndo tunapotofautiana, ile goal mtu anaiweka na effort zinazohitajika, je, anaziweka zinafanana kile anachokihitaji, ndio hapo huwa tofauti inapotokea.
Yes, mara nyingi kwenye ushindi watu wanasherehekea ushindi, lakini watu waangalie nyuma kuanzia tulipoanzia. Je, huyo mshindi je amepambana kwa kiwango gani mpaka kufikia katika ushindi huo? Historia yako kidogo katika performance yako academically kuanzia ukiwa primary mpaka umekuja ordinary level mpaka advanced level ilikuwaje?
Namshukuru Mungu sana kwa sababu kutoka primary school, toka nimesoma primary school I was performing, nilikuwa najitahidi sana na niliweza from primary nikaweza kufaulia kwenda secondary ambayo originally ilikuwa ni special school lakini ilikuwa ni day in a way. Kwa hiyo nilifaulu vizuri na nikaenda O level pale inaitwa Mawenzi Secondary School, ambako Mawenzi I studied there for 4 years, nilisoma kwa miaka 4. Namshukuru Mungu pia nilipata 1.7 ambayo ndio iliniwezesha mimi kujiunga na Mzumbe Sekondari.
Kwa hiyo kwamba ufaulu huu sio kama umekuja bahati mbaya, watu tumeanza kushinda tangu zamani, au sio?
Naweza nikasema ndio. Ndio, naweza kusema ndio, tulikuwa tuna fight toka huko. Kwa hiyo tulipokuwa tunaingia Mzumbe tuliingia na the same same spirit.
Maana kuna zile unaweza ukawa umetoka primary alafu ulikuwa sio vizuri kivile, lakini ukianza sekondari unaanza kuwa wa kwanza, lakini ukienda tena advance unaanza kushuka, lakini kiwango chako kimekuwa consistent tangu ukiwa ordinary level mpaka high school.
Ndio naweza kusema pia, naweza kusema ba historia pia inasaidia. So unajua ukiwa unafanya huku, kwa hiyo ukifika sehemu mpya you need to do the same. Unakuwa na ile courage kwamba I still can do it. Kwa hiyo una fight, una fight, una fight. Sometimes things zinaweza zikaonekana kama like they are not going, they are not working, lakini still haupasi ku give up, kwa sababu siwezi kusema bali nilivyoingia advance nilikuwa nimeanza tu kwa kuperform like this and this and this. No, ilikuwa ni gradual process. Kwa hiyo kila siku you're trying to get better than yesterday. Kwa hiyo unazidi kupambana, unazidi kupambana, and at the end of the day unafaulu. Kwa hiyo sometimes mazingira yanaweza kuwa magumu, haufaulu tu like unafaulu, inabidi ufight. So never, hata kama sometimes unafeli, you keep fighting. Kwa hiyo that spirit ndio ilinisaidia mimi kuweza kuendelea kufight kila siku mpaka hapa nilipofikia leo. Namshukuru sana Mungu.
Yes, kupata watu ambao wanaweza kuperform kwa kiwango chako katika mchepuo wa sayansi imekuwa sio kitu ambacho kinatokea mara nyingi, na masomo hayo yamekuwa wengi wakiyakimbia kwa sababu ya ugumu. Wewe urahisi wake unauona wapi?
Au rahisi actually nikisema kufaulu mimi, na nitakuwa selfish nikisema nilifaulu kwa jitihada zangu peke yangu. So unajua kusema kufaulu na reflect community mzima ya Mzumbe Sekondari, kuanzia walimu, wanafunzi na community yote kwa pamoja. Tulikuwa tunashirikiana sana wanafunzi, mtu hujasoma hichi anakuelekeza, ukiwa na shida hii anakuelekeza, ukiwa na changamoto hii unamfuata mwalimu, always wako pale wanakusaidia. Kwanza kusema nikisema like I did this myself nitakuwa mchoyo wa fadhila, lakini effort au hii achievement nilionayo hapa siku hii ya leo ina represent community nzima ya Mzumbe Sekondari.
Kwa hiyo background niliyokuwa nayo, watu walikuwa wananisupport, ndio amenifikisha hapa nilipo leo. Nashukuru pia wazazi wangu pia walikuwa pamoja wakati na fight. Kwa hiyo ni nawashukuru sana. Ndio.
Mara nyingi wanafunzi, performance ya wanafunzi na ufaulu mkubwa katika masomo unaathiriwa sana na lifestyle ya mwanafunzi. Kwa mfano, unaweza ukawa unahitaji kufaulu vizuri, lakini kulingana na wewe unavyoishi inakupelekea kujichanganya kwenye vitu mbalimbali na kujikuta haufikii malengo. Lifestyle yako iko vipi?
Namshukuru sana Mungu kwa sababu lifestyle yangu kidogo namtegemea sana Mungu muda mwingi. Kwa hiyo kitu ninachotaka kukifanya huwa najiquestion kwanza, najiuliza swali, je, hichi kinamrudishia Mungu utukufu? Umeona? Kwa hiyo like hiyo imeniwekea mazingira mimi kujua nini natakiwa nifanye na nini natakiwa nisifanye. Kwa hiyo iliweza kuniguide throughout my studying na nikaweza kujiepusha na changamoto hizo zote na nikaweza kufanya vizuri na nika still stay focused. Ndio.
Na bila shaka ndoto kubwa alizozibeba mtu ndo zinaweza kuwa zinamsababisha ashinde kwenye kile anachokifanya, kwa sababu anakuwa anawaza vitu vikubwa. Pengine wewe kuendelea kufaulu na kupata ufaulu mzuri kuanzia ukiwa secondary level ya primary mpaka sasa hivi kumetokana na kwamba una dream, you have big dreams, that's why una accomplish vitu ambavyo vinakupeleka huko.
Ndio.
Kama ndoto zipi ambazo uko nazo? Maana unasoma PCB, probably unataka kuwa nani huko mbele?
Kwa mchepuo wa PCM mimi hapa, nilikuwa nataka kusoma biomedical engineering. Kwa I'm dreaming like one day naweza nikawa a biomedical engineer ambako nitawasaidia Watanzania wenzangu. So unajua maana biomedical engineering inahusika na kutengeneza like mtu labda akivunjika mguu, like artificial legs and all that stuff, umeona. Kwa nataka kuisaidia community yangu. Unajua kuna watu wanapitia ajali mbalimbali, changamoto hizi, wanapata changamoto hizo, kwa hiyo watahitaji msaada, umeona. Kwa hiyo inanisaidia mimi ku keep fighting ili niweze kuachieve dreams zangu.
Nikuulize swali dogo kidogo. Kwako wewe mafanikio ni nini? Kwako wewe mafanikio unapima kwenye kitu gani?
Kwangu mimi mafanikio ni napima kwa kiwango ambacho mimi nimesogea kiasi gani mpaka naweza kuisaidia community yangu. Kwa hiyo hicho ndio kipimo changu cha mafanikio. Ndio.
Na hivi sasa umefanikiwa kufaulu kwa kiwango kikubwa kwa anayekuangalia, kwa sababu unajua utakuwa una inspire watu wengi ambao wako mashuleni sasa hivi na wangependa kupata ufaulu ambao umeupata wewe, na unazungumza na your fellow youth that watching right now, what do you have to tell them?
Chenye naweza kuambia my friends, labda wadogo zangu, labda wakubwa zangu, in a way, unajua naweza nikawatia moyo tu kwamba wa fight, wapambane, everything is possible. Chenye unaweza kufikiri kwenye mind, you can make it possible. Only you have to know kwamba je, nini unatakiwa ufanye, what do you need kinachoweza kukusaidia wewe kufikia hicho unachokitaka. Umeona? Kwa hiyo naweza nikawasi na nikawatia moyo kwamba despite the challenges, tunajua mazingira tunayoishi yana changamoto mbalimbali. Kwa kama apitia changamoto mbalimbali, lakini we still have hope, they should fight, wapambane kila siku and hopefully one day wanaweza wakaachieve kile wanacho dream.
Ukiwa shuleni labda kuna mazingira gani ambayo unaona yanatakiwa yaboreshe kwa kuwa rafiki kwa kila mwanafunzi kuweza kupata kile ambacho anakihitaji?
Kiwa shule kitu naweza kuboresha, of course vitabu, unajua vitabu ni changamoto sometimes, ila nahisi hiyo ndio unaweza kuboresha zaidi kwa sababu tulikuwa tunapata kidogo changamoto ya vitabu, lakini kwa sababu tuna ushirikiano sisi sote kwa pamoja vilionekana vinatosha, lakini anyway tuko pia tunahitaji vitabu zaidi. Kwa hiyo labda serikali ingeangalia hilo swala pia iliweke vizuri.
I say nikupongeza sana, lakini kwa kumalizia, watu wengi huwa wanafikiri mtu anayefaulu zaidi ni yule ambaye muda wote 24/7 yupo kwenye kitabu anasoma. Wewe vipi, ni mtu wa msuli mwingi au
Hamna, mimi sio msuli tembo. Hamna, sio msuli tembo.
sio msuli tembo?
Unajua ukishajua unataka kufanya nini unaweza kupangilia ratiba yako. Kwa mfano mimi hapa huwa nacheza kinanda kwenye my local church hapo, kanisa langu hapo wana play church, piano Jumapili pale. Kwaona na offer service to my community in a way kwamba unajua unaishi kwenye jamii na pia inafaidika na some of the skills ambazo unazo. Kwa ile speed inakupa to keep fighting every day kwamba you can still do, kwa sababu unaona like still I can manage kwenda kufanya hicho kitu, I can affect in my academics. Kwa hiyo like I still have that spirit na huwa na fight kila siku na nafanya kwa moyo, unajua.
Unazungumziaje nguvu ya wazazi kwenye kusapoti familia? Unazungumzia vipi?
Of course, wazazi they've always been there, wako pale kila siku na huwa wananisaidia kwa in any way, nikihitaji learning materials, nikihitaji support ya aina yoyote, wazazi huwa wanakuwepo.
Sometimes unajua unakutana na failures, unajua wazazi wanakuwepo pale wanakutia moyo kwa sababu wamefanikiwa, sio hivyo? Wanakutia moyo kwamba walipitia changamoto kama hizo hizo, wanakupa ushauri still na wewe unainuka, una fight. Kwa hiyo wazazi, marafiki pia, si unajua kila mmoja anakuwa na mchango mwingi sana katika mafanikio ya mtu. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa sababu nao wamekuwa na mchango mkubwa sana katika mafanikio yangu siku ya leo.
Kuna changamoto gani ambayo ushawahi kukutaga au story gani ambayo kidogo kuta shule au kwenye masomo, kwenye somo lolote, ukafikiria ukamhusisha brother au mama au baba, kumwambia bwana moja mbili tatu, na akakushauri, na then alipokushauri majibu akaja mazuri au ikawaje? Story yoyote labda.
Nakumbuka labda shuleni ilikuwa mara moja ambako kidogo math ilikuwa inataka kunikimbia kidogo. Unaona? Unajua advance kidogo ilikuwa changamoto, lakini kumbuka sikufanya, kuna paper fulani nilifanya sikufanya vizuri, kwa hiyo nilikuwa so frustrated, ambako shuleni nilimfuata rafiki yangu mmoja hivi akanishauri, maana alikuwa ameperform kidogo, nikamfuata na mwalimu pia, basi teacher akanishauri akaniambia ni cool down, nijiokote upya, si unajua kwa akanitia moyo, nipigia na mzazi naye akanitia moyo vile vile. As days goes, of course nilianza ku come back. Unajua ilikuwa ni changamoto kama pigo fulani hivi, lakini
Na tukibaki hapo kwenye marafiki, unajua mara nyingi watu ambao unakaa nao muda mrefu utakuta tabia zinafanana, na kama kuna kitu kibaya itakuwa kinafanana vile vile, na kama mnafanya kitu kizuri mtakuwa uniform. Kwa watu wako na rafiki zako ambao upo nao karibu, ni wote ambao mmeperform kama wewe ambao mmefanya
of course nearly the same, kwa sababu kama kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Albert Tasu naye amepiga 1.3. Kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Amlike Jacob naye amepiga 1.3. Kuna rafiki yangu mwingine anaitwa Nicholas Dominic naye amepiga 1.4. Kwa hiyo tuna range mule mule.
hivi? Unaweza kuwa na rafiki ambaye perform vizuri lakini akawa ni mtu ambaye ni close friend wako.
Mimi